Najua ulikuwa na plani kupata pointi 3. Nini ambacho kilikuwa kikwazo?
Ya kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa the health ya team as a whole na pia players, na pia ningependa kumshukuru for the one point ile tumepata away from home. Nadhani kama vile mlivyoona haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni push and pull katika both sides. So ni kitu cha msingi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu for the point tumepata. Na my game plan ilikuwa ni ku win this match ili tuweze kuwa mali pazuri katika table. Unfortunately tumepata draw na it's upon us now kwenda kwa drawing board again ili tuweze kuona what we will do on our next match, which is on 10th against nini, Coastal.
Kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kupata pointi 3?
Yeah, nadhani kwa second half, coming second half, vijana wamekuwa fatigued kidogo. Nadhani after staying for a long without kucheza kwa turf, nadhani imecome to the up, kwa maanake first half wamejisukuma sana. So second half wamekuja wale wamekuwa wako used katika hii turf, so wakakuwa na run over us. So then I think that that's the main issue. Yeah.
Mwalimu, baada ya kupata goli ilionekana baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye mabadiliko yako ambao ulikuwa unafanya, ulikuwa unaingiza zaidi watu kwa ajili ya ulinzi. Ni kama uliamini plani yako ilikuwa tayari na kwenda kufaulu kwa wakati ule, ama nini ambacho kilikuwa kinakuweka zaidi kwenye nguvu ile ya kuja kuzuia?
Not necessary, si kuingiza watu wa ulinzi, ilikuwa ni just a tactical change. Manake kitu ya kwanza ilikuwa ni tiredness ya mchezaji, ndio tukamake the first substitute and then the second one and the third one. Many of the success of the substitutes ilikuwa ni tactical nini substitute, but it was not at could defend. I don't defend. The best way of defending is attacking, and I believe in that. Yeah.
Sare hii sasa ambayo umepata ugenini inatafsiri nini kuelekea kule ambako mnakwenda kama Tanzania Prison?
We must win at home. Lazima tushinde nyumbani, lazima tuwakati tushinde mechi ya nyumbani. Yeah.
Ligi yenyewe kwa jumla unaizungumziaje mwalimu?
Ligi ngumu sana, ngumu sana, and that's why tunashukuru kupata one away point. Tunashukuru Mwenyezi Mungu for that.
Shukrani na kila la heri.
Thank you, nashukuru.